Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, habari za leo. Hapa leo mnaongea na Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini hapa nikiwa katika nchi ya Burundi, Bujumbura. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, siku zote kama daktari ambaye naitoa huduma kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Tanzania, huwa na kazi mbili. La kwanza ni kufanya tafiti ya magonjwa, lakini la pili ni kuwasaidia watu, aidha wakatengeneze wenyewe dawa hizo nazofanya tafiti na kuwaelekeza, aidha ikiwezekana kama huna uwezo wa kutengeneza basi uweze kutoa oda na uweze kutengenezewa au kufikishiwa dawa mahala popote pale ulipo. Ndugu zangu, nitazungumzia maradhi mazito yanayowasumbua Watanzania na wasiokuwa Tanzania, na imekuwa ni shida kubwa sana kwa upande wa dunia au ulimwengu kwa ujumla wake. Leo nitapenda kuzungumzia maradhi yanayotesa watu na wameshindwa kupata ufumbuzi wake. Cha kwanza kabisa nitazungumzia maradhi yanayoitwa bawasiri, lakini pia nitazungumzia maradhi ya prostate. Prostate ni wenzetu wa Faransa ndio hutumia lugha hiyo ya prostate, lakini wakiwa wanamaanisha kwamba ni ugonjwa wa tezi dume. Kwa hiyo leo tutazungumzia maradhi ya prostate kwa maana ya tezi dume, lakini pia tutazungumzia maradhi ya bawasiri. Na inapaswa tuwaeleze Watanzania sio kwa Tanzania prostate ni nini, lakini pia bawasiri ni nini, yaani tezi dume ni nini, lakini pia bawasiri ni nini. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi tuanze kuzungumzia maradhi ya tezi dume. Tezi dume mara nyingi ni maradhi yanayowapata wakina baba, yaani uzibaji wa njia ya haja ndogo, yaani mtu anashindwa kupata haja ndogo inavyotakiwa, yaani mkojo unashindwa kutoka. Maana yake kwanza ieleweke kwamba kila mwanadamu na hasa katika upande wa kina baba, kila mwanamume huzaliwa akiwa na kitu kinachoitwa tezi. Yaani tezi ni uvimbe mdogo sana, ni uvimbe mdogo ambao una ubalansi mkojo. Maanake bila kupatikana ule uvimbe, maanake mtu angekuwa anakunywa maji anapitiliza. Kwa hiyo ni uvimbe mdogo una ubalansi mkojo ili utoke kwa mpangilio. Hiyo inaitwa tezi na kila mwanadamu anazaliwa nayo. Lakini tunaposema tezi dume, maana yake sasa ni ile tezi ambayo imezidi, kwa hiyo imevimba au imepata athari kupelekea sasa kujaa kwenye ule mrija ambao unatakiwa utoe mkojo. Sasa hiyo inaitwa tezi dume. Maanake sasa mkojo haupiti, inalazimika urudi kwenye kibofu na kisha unaweza ukarudi kwenye figo, ambapo hatari yake ni kubwa sana, unaweza ukapata maradhi ya kansa. Na maradhi haya kwa ujumla wake ni kwamba yametesa Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania. Maradhi haya yameua wazee wetu wengi sana duniani, lakini pia ni maradhi ambayo yanaendelea kuua hata vijana, kwa sababu tezi dume inaweza ikapatikana katika mazingira mengi. Aidha, moja katika wale watu ambao wanafanya masturbation, hasa vijana wetu. Kwa hiyo unalazimisha misuli ifanye kazi kinyume, na mwisho wa siku unaweza ukatengeneza mazingira ya sehemu zingine kuvimba au kujaa. Sasa ni pamoja na ile nyama laini ambayo tunasema tezi ambayo baadaye inaweza ikawa tezi dume. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini pia kuna wengine wanaweza kaipata tezi dume kwa maana waliugua magonjwa ya zinaa kama vile kaswende, gono na kadhalika. Hii inaweza ikasababisha mtu kupata tezi dume kwa haraka sana. Maana yake ile magonjwa yanaonyesha wazi kwamba hayakupona. Lakini si hivyo tu, unaweza ukapata tezi dume kwa ulaji wa vyakula ambavyo ni vyenye asili ya bakteria. Wale bakteria wanapoishi ndani ya tumbo, wenyewe hutafuta katika sehemu ya nyama laini. Na tukizungumzia nyama laini, basi ni pamoja na nini?
Na hiyo tezi ambayo inayoziba njia ya mkojo au inaobalance mkojo. Kwa hiyo wanakimbilia wale bakteria, wanakimbilia katika sehemu ya nyama laini, na mwisho wa siku unaweza wakashambulia ile tezi na hatimaye ikawa na vidonda au ikaumuka au ikavimba na hatimaye ukapata tezi dume ambayo baadaye itakuletea athari kubwa ya kupata kansa. Kwa hiyo ni magonjwa hatari na ambayo yameua watu wengi, na watu wengi hufanyiwa operation, kusafishwa au kivyovyote vile. Kwa hiyo hayo tunaita maradhi ya tezi dume. Lakini pia bawasiri unaweza ukaipata katika mazingira mengi. Bawasiri unaweza ukaipata katika mazingira mengi. Inaweza kusababishwa na bakteria wanaotokana na sumu zitokanazo na vyakula ambavyo tunaita uric acid. Lakini pia unaweza ukapata bawasiri kutokana na fungus, yote ikakusababisha kupata bawasiri. Na bawasiri wakati mwingine pia inaweza ikapatikana katika ulaji wa vyakula vigumu. Vyakula vigumu. Kuna watu wengi wanapenda sana kula vyakula vigumu, hawapendi kula vyakula laini. Kwa hiyo ikasababisha kupatikana na nini? Bawasiri. Lakini bawasiri zina namna tofauti. Kuna bawasiri inayotoka damu na bawasiri inayotoka unayopata kuvimba vinyama au kuota vinyama katika sehemu ya utupu wa nyuma. Hiyo inaitwa bawasiri. Sasa zote hizi bawasiri ni mbaya kwa sababu zinaweza zikaleta shida kubwa. Shida ya kwanza zikasababisha utupu wako kuwa mkubwa, utupu wa nyuma kuwa mkubwa. Maanake wale bakteria wanakula maeneo hayo. Sasa hiyo ni hatari ya kwanza. Maanake sasa kama eneo hilo litakuwa kubwa, maanake wewe utakuwa unatoa pumzi mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ni hatari kubwa. Lakini pia wale bawasiri wanaweza wakaenda kushambulia mfuko moja kwa moja, mfuko wa uzazi. Naam, kwa upande wa kina mama, kwa upande wa kina baba pia wakashambulia katika mfuko wa uzazi na hatimaye kukuharibia mazingira ya kupatikana ile nguvu za kiume au nguvu za kike. Lakini pia wanaweza kusababisha ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo bawasiri wametambaa katika mfumo mrefu sana. Na pia unaweza ukapata bawasiri ya kuota vinyama katika utupu wa nyuma. Sasa unapoota vinyama katika utupu wa nyuma, maana yake utakatwa vile vinyama, lakini baadaye huwa vina mtindo wa kuota tena. Na eneo hilo ni eneo ambalo ni hatari sana, halitakiwi kuguswaguswa na kitu kingine. Pale kinachofanyika ni kazi moja tu. Kazi yake ni kutoa uchafu uliopo ndani ya tumbo na kuutoa nje. Basi hakutakiwi tena kuingia vidonda wala vipele wala vitu vingine. Sasa hii ni athari kubwa. Sasa ni lazima tuje na majibu sahihi kwa ajili ya kutibu maradhi ya prostate kwa maana tezi dume, lakini pia kutibu bawasiri. Bawasiri unaweza ukaitibu katika mfumo tofauti. Kwa mfano, unaweza ukachukua tangawizi. Naam, naamini tunafahamu tangawizi. Alafu ile tangawizi ukaifanya ikawa mbichi, ukaitwanga twanga ukaweka kwenye moto. Alafu ukapata dawa nyingine inaitwa Sunmark, ukachanganya mle. Alafu ukatafuta dawa moja ya Kiarabu inaitwa Kistu Hindi, ukachanganya mle. Alafu ukazipika hizo dawa, lakini ndani yake lazima uchanganye magome au unga wa mzambalao. Ukipika dawa hii vizuri kabisa kwa ujazo wa lita 3 lita 4, basi ukawa unatumia glasi moja asubuhi, mchana na jioni, wewe unaweza ukajitibu maradhi ya bawasiri, iwe bawasiri ya damu au bawasiri ya kuota nyama. Lakini pia utakuwa umetengeneza mazingira ya kujitibu UTI, ukatibu UTI, typhoid na amiba. Lakini pia dawa hiyo ikawa ina uwezo wa kukutibu tezi dume, maradhi ya nini? Ya prostate. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu nyingine ya pili, unaweza ukachukua karanga mbichi au kavu ambazo hazijakaangwa, ukazitwanga vizuri, ukachukua nanasi, ukakatakata pamoja na maganda yake, ukachukua magome ya embe, magome ya mkaratusi, alafu na mizizi ya nyanyatunguja. Ukapika dawa hiyo vizuri kabisa, ukawa unakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni, ukajitibu maradhi mengi sana katika tumbo lako, ikiwemo prostate kwa maana ya tezi dume, lakini typhoid, amiba na magonjwa ya zinaa kwa ujumla wake.
na baadaye ukajitibu bawasiri. Sasa kama huna uwezo huo wa kutengeneza, labda uko mbali na miti hiyo, sisi tunakusaidia tu kwamba iko dawa iliyoandaliwa ya maji moja kwa moja. Unaweza ukapata dawa hii ambayo imeandaliwa kwa maji ambayo jina lake inaitwa Prostate. Ukaitumia dawa hii, dozi yake huwa ni chupa 4 tu, alafu unajitibu mara moja na unapona. Dawa hii sifa yake ukiitumia, au zile nilizoelekeza, ukiitumia maana yake utaona unakwenda choo, unapata choo laini, na kama vile ambavyo utaona dalili ya kwanza ni kama kuvurugika kwa tumbo na baadaye utakwenda chooni na utaona uchafu mwingi unatoka. Naam. Kwa hiyo ukimaliza dozi 4 utakuwa umemaliza kujitibu maradhi hayo, na kwa kweli na hakika kwa mapenzi ya Mungu huwezi ukafanyiwa operation au upasuaji. Kwa hiyo ni dawa ambazo tunazielekeza zinatibu kwa njia rahisi sana. Nimekuelekeza dawa, tengeneza mwenyewe, kwa sababu ninachokiamini mimi katika dunia hii si kwamba nikikuelekeza dawa basi mimi nitakuwa nimekosa riziki. Hapana. Riziki hutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ila nakuelekeza wewe ukijitibu, ninaamini nitapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo mafundisho ya viongozi wetu waliotangulia, mitume wote waliopita wanatushauri tusaidiane, tupendane. Wako watu walikuwa naishi miaka 500, miaka 700, 800, 900, leo wameondoka katika ardhi hii. Mimi na wewe tunaishi miaka 50, ikifika miaka 60, 70 unaishi kwa ofa. Yaani Allah anakupa ofa. Sasa elewa kwamba tunaishi kwa muda mfupi sana na tunaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kusaidiana, ni kupendana. Alafu jambo la pili utapata thawabu. Kwa hiyo Dr. Kagufa, mimi nafanya kazi ya kutafuta thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana waelekezeni dawa siku baada ya siku, na nipo kazini kwa ajili ya kufanya utafiti. Na hata maradhi ya ugonjwa wa ini au homa ya ini tayari dawa yake ishapatikana. Maradhi ya kansa dawa yake ishapatikana, na maradhi yale ya moyo dawa yake ishapatikana, kwa sababu kila ugonjwa chini ya jua una dawa yake. Haya ni maneno ya viongozi wetu walitangulia, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo dawa zake zishapatikana na dawa zipo. Lakini ndugu zangu, hebu tutumie dawa hii ambayo nimeelekeza, kwa sababu tumezungumza magonjwa mawili, prostate kwa maana tezi dume pamoja na nini na bawasiri. Kwa hiyo tujitibu maradhi haya ya bawasiri, ni maradhi mabaya. Watu wengi wamepoteza uzazi kwa sababu ya maradhi haya. Maradhi ya UTI, typhoid na amiba ni maradhi mabaya, yamesababisha watu wengi kupoteza nguvu za kike na kiume. Watu wamepoteza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia wamepoteza uzazi, kwa sababu wote hawa bakteria kazi yake ni kukushambulia wewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, nikuombeni sana, nikuombeni sana tutumie dawa na kwa wakati. Lakini jambo jingine niendelee kuwaomba hivi, tutumie sana dawa asili. Ni dawa ambazo hazina kemikali, ni dawa ambazo zinakujenga na kukupa nguvu. Tutumie dawa hizo. Ni wenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Lakini ukitaka kufanya mawasiliano na mimi kwa maana ya kushauriana, sio mbaya sana, nipo tayari kukushauri ili upate matibabu ikiwezekana. Unaweza ukanitafuta kwa namba ifuatavyo. Unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Alama ya jumlisha 255 762 62 69 75. Lakini kama wewe ni mpenzi wa Airtel basi ni 0788 62 69 77. Kama wewe unatumia Airtel, mtandao wa Airtel 0788 62 69 77. Ila kama ni Voda nimeshaelekeza 075 0762 62 69 75.
Mnakaribishwa sana, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Kwa sasa ninaunguruma nikiwa katika nchi ya Burundi ndani ya Bujumbura. Karibisha sana, naam, karibuni sana. Tuendelee kupendana, tuelekezane, tuelimishane katika masuala ya kiimani na katika masuala ya tiba. Sisi ni waja wa Mungu, yapaswa tupendane, tusaidiane. Husuda na chuki na uchawi vinakusababisha kupoteza mwelekeo wako wa mafanikio. Leo nataka nikuibie siri, siku moja nitawaletea somo. Husuda, chuki, uchawi, hasadi vinakusababisha kukupunguzia umri, lakini pia vinakusababisha wewe usifanikiwe. Utaendelea kuwa na hali mbaya sana, kwa sababu unachomjalia mwenzako apate, basi Mwenyezi Mungu naye hukurudishia wewe mwenyewe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.